Tumeamua sasa hivi kama community, sisi tutasimama na yule victim. Kuna watu wengi sasa hivi ni wajane, kuna watu wengi ni mayatima, wameuliwa. Nani aliyowatia akilini hawa vijana? Wamewakata mapanga, wametoa roho zao. Ni nani aliyowatia akilini hawa? Ni nani aliyosimama katika community? Sasa hivi hatusimami tena na wenye mapanga, tunasimama na yule ambaye amekatwa yale mapanga.
Tumekosa watalii, tumekosa biashara kuendelea vizuri, na mtu yoyote yule ambaye anasababisha uchumi kwenda chini, huyo ni adui wa maendeleo. So tutahakikisha mtu kama huyu tunafuatana naye hapa kwa hapa, na wale vijana ambao wanatumia mapanga, wakati wowote tukikupata uko katika kitendo hicho cha kutumia panga, na sisi tutatumia sheria ile ambayo inatukubalia sisi na si nyingine, ila tutatumia silaha.
We have been raised and have lived in Old Town for the last 45 years. Old Town was very well known to be a tourist spot. We used to see a lot of shops, a lot of investments being done in Mombasa, especially in Old Town area. And we want to see our Old Town coming back to its old self again.